Na run channel yangu ya inaitwa Untold Farming Segment ambapo huzungukia wakulima. It's a YouTube channel ambao huwa nazungukia wakulima, tunahoji wakulima na kadhalika na kadhalika, tunaendelea.
So labda tungependa kujua wewe binafsi ushawahi ingia katika siasa ama ndo unataka? Kwa sababu tukiangalia hata mwenye labda unafanya naye kazi ni mwanasiasa.
Ni mwanasiasa. Aha.
So ni kitu chenye labda pengine ungetaka na wewe baadaye ama ni kitu chenye unajifunza?
Okay.
Naomba tu tuambie.
So sisi kama maafisa wa habari tulikuwa tunafanya na departments. Kwa hiyo kuna wakati tulikuwa na department ya agriculture na tukaenda huko sehemu za Magarini, na tulikuwa tumezungukia mkulima anafanya kilimo cha mananasi sehemu ya Chamari. Then tulivyofika pale nikaona huyu mkulima ana mananasi mengi sana, alafu akawa anatuelezea matatizo kwamba ni kama bidhaa zake hazipati soko vizuri, hakuna access road nzuri. Kwa hiyo alikuwa na bidhaa nzuri, lakini baadaye badala ya kuifurahia ikawa ni kama ni changamoto. Mara nyingi huwa tunawatembelea wakulima sana katika maeneo mbalimbali. Sasa hivi pia tuna mipango mingi, tunataka kutoka nje ya Kilifi. Tulikuwa Kwale, sasa hivi tunataka kwenda Taita Taveta, tunataka kwenda Tana River, tunataka kwenda Lamu, na bado pia kuna wakulima katika maeneo ya huko Bonde la Ufa, maeneo la Mlima Kenya wanatuita sana. Ndio pale nikakwambia kwamba mambo na logistical, mambo ya usafiri hapa na pale kidogo yanakuwa ni challenge, lakini tunaamini kwamba kwa muda mwafaka tutaweza kuwafikia wote.
Habari mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Ramla Power Show kwenye chaneli yetu ya Coast Chronicles. Katika kipindi hiki tunakujuza mambo mengi ya elimu, wanasiasa, wanabiashara na wanahabari wakongwe. Hii leo tumebahatika kumpata mwanahabari mkongwe katika eneo hili la Pwani mwenye atatufungulia kipindi chetu cha Power Show. Karibu, like, share, comment. Karibu katika kipindi chetu cha siku ya leo. Unaweza jitambulisha kwa watazamaji wetu kwa wanakuita nani?
Watazamaji karibuni katika hichi kipindi, na nashukuru sana Ramla kwa kunikaribisha. Mimi kwa majina naitwa Kazungu Samuel. Kama alivyosema, mimi ni mwanahabari wa siku nyingi katika ukanda huu wa Pwani na nimechangia katika labda uboreshaji wa habari katika eneo hili la Pwani. Kwa hivyo mimi nashukuru sana kuwa hapa. Nadhani mengi tutayajuza kadri ambavyo tunaendelea kuongea katika hichi kipindi. Nashukuru sana kwa kupata hii fursa.
Watu wanakufahamu wewe kama nani katika jamii? Tumeshasikia wewe ni mwanahabari, lakini labda kuna vitu vingi sana watu venye hawajui kuhusu wewe.
Okay.
So tuambie, watu wanakufahamu Mr. Kazungu kama nani?
Asante, asante sana. Mimi ni mwanahabari. Nimezaliwa mwaka wa 1975 kule Bamba. Nikasomea Bamba Primary. Kwa hivyo mimi nimekula chumvi kiasi kwa kizazi cha sasa, wanaweza wakajua hilo. Nimesomea Bamba Primary, nikamaliza Bamba Primary 1991, nikaenda Malindi High School, nikasomea Malindi High School and then nikatoka, nikaenda Mombasa. Baada ya Malindi High School nikaenda Mombasa kutafuta maisha. Kwa hiyo nimekuwa mwanahabari kwa sababu nilianza tu kuandika mashairi katika gazeti la Taifa Leo miaka hiyo ya 90. Nadhani nikianza kuandika 1992 ndo nilianza kutunga mashairi katika gazeti la Taifa Leo. Kwa hiyo hapo ndo ndoto yangu ya kwanza uandishi. Actually mimi nimesomea mambo ya accounts, kwa hivyo wanahabari ni kama ni passion, lakini nimeendeleza hiyo passion baada ya muda mrefu. 1994 nikaanza kufreelance ama mwandishi wa kujitegemea katika gazeti la Taifa Leo.
Na tukaendelea mpaka sasa. Bado nafanya uandishi wa habari, lakini safari yangu imekuwa ndefu. Sasa hivi mimi nafanya kazi kama afisa wa habari katika afisi ya gavana wa kaunti ya Kilifi, Mheshimiwa Gideon Maitha Mung'aro. Lakini mbali na hivyo pia mimi na run channel yangu ya inaitwa Untold Farming Segment, ambapo huzungukia wakulima. It's a YouTube channel ambao huwa wanazungukia wakulima, tunahoji wakulima na kadhalika na kadhalika, tunaendelea. But wanahabari umenichukua, tukirudi nyuma kidogo kama ulivyosema, mimi nimeingia katika tuseme wanahabari rasmi mwaka wa 2013 ndo nilichukuliwa rasmi na kampuni ya Nation Media Group, ambapo tulikuwa tunafanya wakati serikali za ugatuzi zilivyoanza, that is 2013 wakati devolution imeanza, Nation Media wakanileta hapa Kilifi, nikawa mwandishi wao hapa. Kwa hiyo mimi ni wale waandishi wa kwanza walioandika kuhusu mambo na devolution, vile nitakavyoanza, itakavyofaidi wananchi. So nilikuwa hapa Kilifi, nikafanya hapa Kilifi 2013, 2014, 2015. After uchaguzi ule wa 2017, Nation walinitoa hapa nikapelekwa Mombasa kufanya habari za mambo ya blue economy. Walikuwa wanahitaji mwandishi kuandika mambo ya uchumi samawati pale bandarini Mombasa. Kwa hiyo mimi nikawa pale nikawa naandika habari za uchumi samawati. Nikafanya pale, then 20 after uchaguzi wa 2017, Nation walinitoa Mombasa wakanipeleka Rift Valley. Kwa hiyo nikafanya kazi kule Rift Valley, nilikuwa Nakuru. So tulikuwa tunazunguka tunaenda hizo, hiyo inaitwa South Rift. Kwa hiyo tulikuwa tunaandika kanda ya huko. Tumeenda huko Samburu, Laikipia, Nyahururu, Narok, kokote tulikuwa tunafanya. Lakini baada ya 20 after ile COVID 2019 I think, yeah, ndo aliyekuwa gavana wa Kilifi wakati huo Amason Kingi akaja akaniona Nakuru na akanambia angetaka nije nifanye kazi na serikali yake. Kwa hivyo nikatoka kule nikarudi county government ya Kilifi. Nikafanya na serikali ya county ya Kilifi wakati huo, na nimeendelea kuwa mwanahabari hapa Kilifi mpaka sasa.
Okay, vizuri. So tukirudi nyuma hapo kidogo, kuna mahali umegusia ukasema ulifanya mambo na accounts.
Naam.
So ningetaka sana kujua why ama ni kitu gani kilikuinspire uache mambo na accounts na ufanye journalism?
Okay. Unajua mara nyingine katika maisha unafanya kitu ambacho kuna wakati nilipenda sana hesabu. Nilikuwa naona kulikuja wakati ikawa hawa watu ambao tunasema ni accountants, ulikuwa unafikiria ni watu wana pesa wanaishi maisha mazuri, kazi ya saa 2 mpaka saa 11 mtu ametoka. Nilikuwa na rafiki yangu anafanya benki pale Mombasa. Nilikuwa naona ile maisha yake ni mazuri tu. Kwa hiyo nikasema wacha nisomee accounts. Kwa hiyo nikasomea accounts, lakini baadaye nikagundua kwamba passion yangu ilikuwa katika wanahabari. So nikaamua kwamba wacha nifanye wanahabari. Kwa hivyo nilienda Mombasa Aviation nikasomea Masscom, lakini sikumaliza pale. Niliporudi Nakuru nikaenda kusomea huko Rift Valley Institute of Business Studies. Niko hapo ukiingia Nakuru hapo mbele tu. Ukiingia kama unataka kuingia CBD ya Nakuru, hapo ndo nilienda nikasomea. By then ilikuwa passion ya uandishi imeniingia sana, na nilikuwa nimeona kwamba kulikuwa na fursa tu ya, hakuna kitu napenda kama kuinteract na jamii, community. Unasikia hadithi za watu mbalimbali. Kwa hivyo iliniinspire sana, nikawa nataka kujua kuhusu jamii zetu. Ndio maana nikajikita sana katika wanahabari. Nilifanya fanya kidogo hesabu kampuni moja pale Mombasa wakati wa kuhustle. Lakini baadaye nikaacha nikarudi zaidi katika wanahabari.
Okay. Vizuri. So labda pengine tungetaka kujua ni kitu gani umejifunza ama ni kitu gani umesoma kukua wewe mwanahabari, labda pengine unaweza tuambia sana kuhusu hiyo.
Tasnia ya wanahabari ni pana sana, lakini pia ina mafunzo mengi, na kwa sababu pia Mfumo umebadilika wa kuripoti habari.
Mm.
Sasa hivi kuna mambo na madigital nini na nini, lakini kitu ambacho mimi nilijifunza ni kwamba katika wanahabari uko na fursa ya kuelezea yale ambayo jamii inapitia. Unakuwa katika fursa ya kutoa mwelekeo thabiti kupitia tu kalamu na karatasi.
Mm. Mm.
Mimi wakati nikiwa mainstream katika huko nikiwa Nation, niliangazia sana masuala mengi ambayo yalikuwa yanasumbua jamii yetu ya pwani kama mashamba, hata shida ambazo wavuvi wetu wanapitia. Kwa hiyo nilijaribu kuleta hili swala wazi kwa community, masuala na ukame, tulikuwa najaribu kuandika tuone kama serikali inaweza saidia vipi hapa na pale.
Mm.
Nilijifunza mambo mengi kwa sababu jambo la kwanza nilijifunza kwamba kupitia wanahabari unajenga, tunaita nini, network, unajenga fursa kubwa ya mawasiliano ya watu, kujuana na watu mbalimbali na pia kujua hata mila na tamaduni za watu wengine. Kwa mfano nilivyokuwa Nakuru, sikuwa nimejua labda mila za Wakalenjin wanafanya nini.
Mm.
Kwa hiyo tukienda huko Baringo, tukienda huko ndani, nilijifunza mambo mengi, tamaduni za watu, mavazi, vyakula. Alafu mbali na hilo tu kwamba unajaribu kuonyesha dunia masuala fulani ambayo labda hawangejua, lakini kupitia wewe kama mwanahabari kulikuwa na mafunzo mengi ambayo ulijifunza, hata sasa hivi bado unajifunza. Hii ni tasnia ambayo haiishi. Sasa hivi imeingiliana mpaka na mambo na AI, mambo na utandawazi. Kumekuwa na mabadiliko mengi katika hii sekta ya wanahabari, lakini vile vile nafurahia sana nikiona vijana sasa pia wameadopt, kwa hiyo wanashikilia kwa nguvu kabisa kuona kwamba wanasukuma mbele hii tasnia ya wanahabari.
Mm. So labda pengine nikuulize swali lingine kuhusu mambo na tukiangalia katika hivi masuala ya sasa hivi na vitu vyenye vinafanyika sasa hivi, vitu vingi sana vimejiingiza katika siasa. So labda tungependa kujua wewe binafsi ushawahi ingia katika siasa ama ndo unataka? Kwa sababu tukiangalia hata mwenye labda unafanya naye kazi ni mwanasiasa.
Ni mwanasiasa. Aha.
So ni kitu chenye labda pengine ungetaka na wewe baadaye ama ni kitu chenye unajifunza?
Okay.
Naomba tu tuambie.
Asante sana kwa swali hilo.
Mm.
Mimi siasa, unajua wakati tukiandikia nikiwa bado niko Nation, nilipenda kuandika siasa sana pia.
Mm.
Kwa wale ambao walikuwa wakifuatilia makala zangu katika gazeti la Daily Nation, katika gazeti la Taifa Leo, walikuwa wakiangalia pale Kazungu anachambua sana mambo ya siasa hasa za pwani. Siasa pia inachangia labda katika ukombozi wa jamii. Tunaposema kwamba jamii, tunaongelea pia katika siasa.
Mm. Mm.
Ni kupitia siasa ambapo tunaweza pata maendeleo, na unajua sasa hivi kwa sababu ugatuzi ulikuja, ilitoa fursa kubwa kwa serikali zile za kaunti kuendeleza maendeleo.
Mm.
Sasa maendeleo yamekuja karibu na wananchi. Mimi mwenyewe ni mwaka wa uchaguzi ule wa 2022. Mimi nilikuwa niliingia katika kinyang'anyiro cha kutafuta mwakilishi wa wodi ya Bamba kule kwetu Ganze.
Mm. Mm.
Na nilifanya hivyo kwa sababu nilikuwa nimeona kuna fursa. Baada ya kuangazia yale mambo ambayo nilikuwa naangazia kama mwanahabari, nilikuwa nafikiria kwamba ni wakati umefika niende pale bunge la kaunti nikawakilisha sasa, badala ya kuyaandika nilikuwa naona kuna fursa kubwa ya mimi kwenda kule kuwa mwakilishi kule. Na siasa zina vilinge vingi, kwa sababu mimi nilikuwa nasimama na chama cha ODM wakati huo, na nakumbuka hata wakati huo gavana Kingi alikuwa ndo ametoka, ameingia chama cha PAA.
Mm.
Mimi nikiwa mwandishi wake nikasema mimi nitabaki katika ODM. So nikawa nawania kile tikiti, kile kiti cha Bamba na tikiti ya ODM, na nilipatiwa tikiti mpaka nakumbuka alinipatia tikiti alikuwa ni gavana wetu, Gavana Mung'aro.
Mm. Mm.
Lakini sikuelewa kwa sababu sikujua siasa inaendaje.
Mm.
Nilipatiwa tiketi nafikiri ilikuwa kama saa 11. Ilipofika saa 2 usiku ile tiketi imepokonywa. Ni kisa ambacho bado kina maswali mengi kuhusiana na demokrasia ya vyama, kwa sababu Uchunguzi ulishafanyika na wakaona kwamba mimi nilifaa kupatiwa hiyo tiketi, lakini baada ya ile tiketi mimi kupatiwa, ikaanza siasa kwamba yule aliyekuwa pale mamlakani wakati huo ni bwana fulani kule, alifaa apatiwe yeye tiketi kwa sababu alikuwa hajatoka akaingia chama cha PAA.
Eh, eh, mm,
Kwa hivyo walikuwa analipa ile kitu tunaita loyalty, loyal. So ikanicost ama ikanigharimu kwamba kile cheti nikapokonywa. Nikajaribu sana kutaka nirudishiwe, lakini safari ilikuwa ngumu, kile cheti sikukipata tena. Na baada ya hapo Gavana Mung'aro akanambia kwa sababu madamu haya yamefanyika nje ya uwezo wake pia, kwa sababu ni kama hangeweza kunisaidia kupata tena kile cheti, akasema kwamba basi wewe njoo katika ofisi niendelee mahali nilipokuwa. Kwa hiyo ikabidi nirudi tena kama afisa wa habari mahali nilipokuwa wakati wa, kwa sababu ile serikali ambayo tulikuwa tunaipigania wakati huo ndio ilikuwa imeingia mamlakani sasa. Kwa hiyo tulikuwa tumebaki ODM, na Gavana Mung'aro alikuwa sasa amechaguliwa, ameapishwa kama gavana, ikabidi mimi nikarudi pale. Kwa hivyo hiyo ndio nafasi fupi ambayo nilipata katika siasa, na niliweza kuona pia kwamba siasa hii yetu hasa katika kaunti ya Kilifi, mara nyingi mambo tunayoyatabiri ama tunatarajia yanakuwa kidogo sivyo ndivyo. Naamini kwamba labda kutakuwa na mabadiliko hata ya presentation watu watakapokuwa wanajipanga. Yeah.
So labda pengine nikuulize, unajua mwaka ujao ndo huu na mambo sahii yenye yanaendelea, naona kila mtu anang'ang'ania, anataka pande lake. So labda pengine tungetaka kujua, je, uko na hiyo nia ya kurudi tena katika siasa ama ndo umeacha kidogo una focus tu na uandishi ama wanahabari?
Okay. Sasa hivi mi bado nafanya kazi na serikali na sina mpango wa kurudi katika siasa, kuwania hicho kiti. Nimeamua niachie wengine pia wajaribu.
Okay.
Mimi naamini kwamba labda ile ilikuwa ndio fursa yangu, labda ningekuwa niko bunge la kaunti sasa, lakini ilivyotoka ile nafasi, unajua pia mara nyingine tunatekana tuwe na labda siwezi sema ni spiritual mind, lakini kitu kikitokea vile labda unaweza sema Mungu hakupanga ni labda niwe pale. Kwa hiyo inabidi mara moja moja ama mara hiyo hiyo unabadilisha mfumo, unaangalia. Kwa hiyo siasa bado niko kwa mwanasiasa, of course governor yuko pale, siasa imechacha nini na nini, lakini mimi kwa sasa hivi ni mfanyikazi wa serikali. Naangalia vile mambo yatakavyoenda na ili watazamaji wako wajue kwamba mimi sitasimama. Hiyo fursa ilitoka, tutakuwa tunaangalia vile ambavyo tunafanya hapo mbele.
Yeah. So mtazamaji wetu, usisahau kuwa tuliye naye mahali hapa pia ni mwanzilishi wa Untold Farming Segment. Labda pengine angetuambia ama kutueleze ni kitu gani alianza vipi ama alifikiria nini ama behind ama kando ya ile kazi yenye anafanya ni nini aliamua tena kujiingiza katika kutembelea wakulima wetu ama what inspired him. Labda pengine atuambie zaidi kuhusu the Untold Farming Segment, what is it about? So Bwana Kazungu, karibu sana, na ningependa pia tugusie hapa mahali kwa ile channel yako, kwa sababu nimekuwa nikikufuatilia sana kwa muda mrefu na nimeona unafanya vizuri sana.
Naam. Asante.
So labda pengine ungetaka utujuze ama ujuze watazamaji wangu kwa what is it about hii Untold Farming Segment?
Asante, asante. Okay, asante. Hii channel nadhani labda watu wanaiona kwa sasa zile juhudi ambazo tumeweka, lakini hii channel ilianza kitambo. Nadhani nilianzisha mwaka wa 2020, ya, 2021 ndo nilianzisha hii channel, na hii channel nilianzisha nikiwa nafanya kazi hapa hapa wakati huo Gavana Kingi ndo bado ni gavana. So sisi kama maafisa wa habari tulikuwa tunafanya na departments. Kwa hiyo kuna wakati tulikuwa na department ya agriculture na tukaenda huko sehemu za Magarini, na tulikuwa tumezungukia mkulima anafanya kilimo cha mananasi sehemu ya Chamari. Then tulivyofika pale nikaona huyu mkulima ana mananasi mengi sana, alafu akawa anatuelezea matatizo kwamba ni kama bidhaa zake hazipati soko vizuri, hakuna access road nzuri. Kwa hiyo alikuwa na bidhaa nzuri, lakini baadaye badala ya kuifurahia ikawa ni kama ni changamoto. So nilivyorudi Nikajaribu kutafakari kwamba huyu sisi tumeenda tumempatia sauti akaongea, labda atasikika kwamba anapitia, lakini je, kuna wakulima wangapi ambao wako chini pale wanataka sauti zao zisikike, lakini hawapati fursa ya kuongea, hawana alternative mahali ambapo wanaweza ku air their concern na kadhalika. Mimi nilivyorudi ndo nikasema hapana, ninahitaji sasa kuwa mwanahabari ambaye najaribu kuleta tofauti katika jamii zetu, hasa wakulima. Ndo nikaamua kuanzisha hii channel. Ukiangalia ile jina linaitwa Untold Farming. Kwa hiyo mara nyingi pale tunasema tu ni kilimo ambacho hakijaandikwa ama hakijaangaziwa. Hawa ni wakulima, tulianza tu na wakulima wadogo wadogo wachache, tukiwazungukia, tukijaribu kuongea nao, kuambia je, kilimo wanachofanya kinawasaidia vipi, wanapitia changamoto gani, na kuinteract na wao nikagundua kwamba walikuwa wanapitia mambo mengi tu. Sasa nikaanza kuangazia ama kudocument hichi kilimo ambacho wanafanya. Ndio maana polepole polepole, lakini baadaye ukumbuke mwaka wa 2022 sasa ni wakati wa siasa. Kwa hiyo nilichukua break ama nilichukua mapumziko katika kutembelea wakulima. Sasa nikaamua kupiga siasa. So hii channel ikasimama kidogo. Lakini nadhani mwaka juzi ama mwaka jana, mwisho mwaka juzi nilishikana na bwana mmoja anaitwa Bahanguma. Kwa wengi ambao wanamjua Bahanguma ni mtaalamu sana wa mambo ya kilimo. Kwa hivyo tukakaa na yeye na tulikuwa tunapiga story tu, na katika ile kupiga story akaniambia, Kazungu, unakumbuka kwamba una channel ya kilimo na unajua sasa hivi dunia nzima inaangazia mambo na food security ama usalama wa chakula. So tunasema afya bora, chakula, mbinu mpya pia za kisasa za kilimo. Ukiangalia hata Umoja wa Mataifa wenyewe sasa hivi unataka ama shirika la chakula ulimwenguni wanataka sana kuwe na habari nyingi zaidi za kuelimisha wakulima kuhusu maybe kilimo bora. Kwa hiyo akanambia ile channel yako inaweza kuwa fursa ya wewe sasa kurudi tena kwa wakulima ili hizi sauti zao uzurudishe tena katika kwa community, kwa sababu katika YouTube tunasema hawa watu wanatutazama na wengine na wengine, it's all one community. Kwa hiyo tujenge community ya wakulima na kadhalika. Ndo nikarudi tena sasa nikaanza polepole kutaka kuongea na hawa wakulima, na imekuwa safari nzuri tu kwa sababu wewe mwenyewe unasema kwamba umekuwa ukifuatilia vipindi vyangu na wengine wengi tu wanafuatilia. Hii channel ni bahati nzuri ikaanza kupaa. Kwa hiyo mimi wakati kama ni weekend, najua sisi wafanyikazi wa serikali weekend hatuko kazini, kwa hiyo Jumamosi, Jumapili ninaingia katika mashamba, nazunguka sana kujaribu kupata hizi sauti za wakulima. So nashukuru kwa sababu viewership imeongezeka, wakulima wengi, na nilichokianza kwa uchache sasa hivi kimekuwa kubwa kwa sababu nimeanza kupata watu wengi tu wakisema hii channel imewasaidia kubadilika maisha yao, wana matumaini mapya, wameona, na vile vipindi ambavyo unafanya vimegeuka kuwa vya elimu kubwa kwa baadhi ya watu ambao wangetaka labda waingie katika ukulima, wengine wanataka waingie katika ufugaji wa kuku, wa ng'ombe, wa mbuzi, na wanafuatilia sana yale ambayo tunafanya katika kile kipindi. Kwa hiyo hii ilitokana na hilo kwamba niliona kuna fursa ya hii channel iwe sauti ya mkulima. Unaona, na sasa hivi si Pwani peke yake, tumeanza kwenda, tunaenda national na malengo yetu ni makubwa tu, tunaenda East Africa, tunaenda Afrika, tunaenda duniani. Kwa hivyo watazamaji wako waangalie, wajue siku moja watatuona mbali.
Vizuri sana. So kwa sasa umeamua kurudi tena na kufocus na hii channel yako ya Untold Farming Segment. So labda pengine ningetaka kujua labda kuna challenges zenye unapitia ama je, challenges ni nyingi kushinda mafanikio ama mafanikio ndo ni mengi kushinda challenges?
Asante, asante, na ni vizuri umeleta hili swala.
Kwanza unatakikana ujue unaanza kitu kwa lengo gani, ndo uangalie kama challenges zitazidi mafanikio ama nini nani, kwa sababu hii channel ukiangalia, nilianza tu out of passion ya kuhakikisha kwamba labda wakulima wanapata sauti, maanake kile ni chombo cha wakulima, sio hata sio mimi, ni wakulima wanapaza sauti zao kupitia hii channel. So jambo la kwanza nilipenda kile ninafanya. Ukipenda kile ambacho unafanya, ninaamini mimi binafsi naamini kwamba ukipenda kile unachofanya, challenges zitakuwa chache. Alafu katika channel kama hizi ukiwa unaanzisha, ukiwa na lengo la kusema labda unataka ufaidike haraka, unataka mambo yafanyike haraka, unaweza kuvunjika moyo hapo mbele. Nikwambia channel tulianza 2020, hiyo karibu miaka ngapi sasa? Sasa hivi tuko 2026, karibu miaka 6, na tuko pale tulipo. Isingechukua uvumilivu na kujitazama kila mara kwamba nalenga nifike wapi, hatungekuwa pale tumefika. Challenges ziko kwa sababu unakuta kwamba baadhi ya wakulima tunaita wale ni wale wakulima wadogo wadogo na wakadri tunaita small scale, small mid, hapo hatujaweza labda kuwafikia wale large scale farmers ambao labda hata wanaweza kusaidia hata labda na funding ama na nini, na bado tuna. Kwa hiyo unakuta mara nyingine unapata challenge labda ya kufikia wakulima in terms of maybe logistical, usafiri kuwafikia. Unafika mahali unakuta kwamba mkulima anakulilia hali fulani, unaona labda ungekuwa na fursa zaidi ungemsaidia, lakini unaondoka pale ukiwa umevunjika moyo kidogo, unaona lakini mbona ni kama mambo hayaendi sawa katika hii sekta. Hizo ndo naweza sema ni kama challenges, lakini mimi benefits ama matumaini siyaoni kwa leo. Naangalia matumaini ya baada ya miaka labda miaka kadhaa, kwa sababu hii channel mimi lengo langu nataka sauti za wakulima zisikike. Kwa hivyo mbinu na hali ambayo itatumika kuwafanya wakulima wasikike, hapo ndo nalenga zaidi.
Okay, so labda pengine mtazamaji wetu baadaye kuna namba tutaiandika yenye labda pengine ungetaka Bwana Kazungu akutangazie biashara yako ama akufikie mahali kwenye unapatikana. So namba yake itakuwekwa hapo chini, tutaiandika. So karibu sana Bwana Kazungu, tumefurahi sana kuwa pamoja nawe na tunakukaribisha tena.
Asante. Asante sana.
So labda pengine wakati mwingine unaweza tuletea hata mama hapa tumjue, Mrs. Untold. So karibu sana.
Asante sana, asante sana. Nimeshukuru sana Ramla kwa kipindi chako. Na nashukuru kwamba pia watazamaji wako wataendelea watasubscribe hapa na pia waendelee kule wengine wataniona nikiwa huko. Mara nyingi huwa tunawatembelea wakulima sana katika maeneo mbalimbali. Sasa hivi pia tuna mipango mingi, tunataka kutoka nje ya Kilifi. Tulikuwa Kwale, sasa hivi tunataka kwenda Taita Taveta, tunataka kwenda Tana River, tunataka kwenda Lamu, na bado pia kuna wakulima katika maeneo ya huko Bonde la Ufa, maeneo la Mlima Kenya wanatuita sana. Ndio pale nikakwambia kwamba mambo na logistical, mambo ya usafiri hapa na pale kidogo yanakuwa ni challenge, lakini tunaamini kwamba kwa muda mwafaka tutaweza kuwafikia wote.
Karibu.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji wetu, kimekuwa kipindi kizuri na tumekuwa pia na mazungumzo mazuri na Bwana Kazungu. Ni matumaini yangu kuwa kuna kitu umejifunza ama kuna kitu mmepata kutoka kwake. Wale wenye labda pengine wangependa kumfuatilia, mnaweza mkaenda YouTube, Facebook, kuna hiyo channel yake na pia tutawekea link hapo chini. So mnaweza mkaenda na mkaangalia kitu chenye anafanya. So imekuwa furaha kwangu na natumaini pia itakuwa furaha kwenu kwa mjadiliano wetu mimi na yeye, na pia kuna kitu mtakuwa mmejifunza. Mimi naitwa Ramla Sifa, karibu katika channel yetu ya Coast Chronicles. Dhamira yetu ni kukujuza, kukuelimisha mambo ya jamii, vijana, kina mama, biashara na ujasiriamali katika jamii yetu.
Sauti.
Za wakulima zinasema wanataka kuona kwamba wanafaidika na kile ambacho wanafanya. Wengi ambao tumekuwa tukiongea nao wanataka waone labda kuna several interventions ambazo zinaweza kuja ziwasaidie. Baadhi yao wana struggle sana ama wanapambana kushinda inavyotakikana. Alafu pia tuligundua kwamba wakulima wengi wanaofanya ukulima, shida kubwa ambao wanapambana nayo ni market, hakuna soko.